Soma Biblia. Umesoma Biblia?
Nilisoma nini ya kuanzia. Hii inaitwa Genesis. Genesis.
I want problems always.
Mnajua Genesis?
Ati Genesis.
It is called Genesis.
Hiyo ya aliandika ya kwanza hiyo. Nikatoka, ilikuwa mrefu.
Okay.
Mzee, unafaa uokoke. Sema like hapa kwa Genesis
Chapter 1 verse 26.
Yes, chapter 1 verses 26.
Yeah.
Ilikuwa inasema aje? That let us make man in our image and in our likeness.
In our own likeness.
Likeness. Like ni kitu gani ilifanya God like akaamua like wacha tutengeneze mtu like anafanana na sisi, like you get it?
Wanadamu. Yeah. Yani mwenye, yani for our own image and likeness.
Image and likeness. You can imagine that.
Umeona?
Yani, hey, like that is really very powerful.
Yeah.
Enye God alithink. So imagine msee ana give up ati sijui ako aje ako aje.
Afadhali ndugu yangu.
Mtu anafaa afikirie kwamba is like God.
Kama hii.
It's like God.
Yani he was created in the image of God.
In the image of God.
Hey.
Hawa ni nani?
Ai. Sasa huyu mlevi ametoka wapi?
Kama ndio wajui Mungu.
Mpaka wajui.
Mimi nimekosea wapi?
Wewe ulitoka kwako saa ngapi?
Unajua Mungu.
Unajua hata mzee hata ni kama hajanunua food kwake na ako analewa hapa.
Sasa ona hapa yote, hapa yote. Mungu wako wapi?
Hey. Wewe sikiza mzee.
Mungu ni ule mtu aliyekuumba, aliyekupa maisha unayoishi saa hii.
Sikiza mzee. Sikia mzee. Ushaisoma Biblia? Umesoma Biblia?
Nilisoma nini ya kuanzia. Hii inaitwa Genesis. Genesis. Unajua Genesis?
Genesis.
Ati Genesis.
It is called Genesis.
Hiyo ya aliandika ya kwanza hiyo. Nikatoka, ilikuwa mrefu.
Okay.
Mzee, unafaa uokoke.
Okoka.
Unafaa uokoke.
Okoka.
Unajua wewe umepeana maisha yako kwa pombe.
Oh.
Ndio maana shati imeraruka.
Pombe raha yangu.
Kijana unanuka pombe bwana.
Slippers zinavaliwa kwa mguu, navaa kwa mkono.
Hii slippers yenyewe imera.
Mtoto huyu ni kijana wa 30 years bwana, anakaa mtu wa 65.
Sasa nitafanya nini?
God have mercy upon us.
Bwana, hii pombe ni mbaya bwana. You need
Nitafanya nini?
Itabidi uombewe.
to give your life to Jesus, si ndio?
Yeah.
Yes.
Saidie, saidie mimi, maisha ngumu.
Mzee.
Asubuhi pombe, bibi hakuna.
Mzee, mzee sikia, unataka kuokoka?
Ya Mimi Yesu aokoe mimi.
Si tuombee huyu kijana.
Itabidi tumuombee.
We've just come from the Bible study and our soul has come to the kingdom.
Saidie. Saidie mimi.
Ay, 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 ay. Lazima tumwombee. We need to pray for him.
Yeah.
Receive salvation.
Yeah.
Hii saa hii tu because you are not going to leave him. Wewe mzee, weka hiyo chini.
Weka slippers chini.
Weka slippers chini, unakaaje bwana?
Nataka nini?
As you go to the kingdom of God unafaa ukuwe msafi bwana. Nama namna gani?
Saidie. Saidie mimi.
Yeah, let's pray for this soul. Ndio? Let's pray for him. Mzee, ukipeana maisha yako kwa Yesu, pombe unaacha, wasichana unaacha, si unaenda kwa baa unaacha bibi, unakimbia kwa baa unatafuta wasichana.
Yesu saidie. Yesu saidie.
Supposed to give your life to Jesus.
Yesu saidie.
Hey, Father, in the name of Jesus, we pray for this soul
God have
Yeah.
that Jesus ameamua kuacha pombe na akakuja mbele zako.
Ndio Bwana.
Tunaomba Mungu kamsamehe na Yesu kasimame pamoja naye katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Yeah.
Familia yake ibarikiwe na Mungu ukambariki kabisa.
Barikiwe Baba. Kabisa.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Mzee, rudia vizuri. Sema Bwana Yesu, nakuja mbele zako.
Bwana Yesu, nakuja mbele zako.
Mimi ni mtenda dhambi,
Mimi dhambi, mtenda dhambi, leo okoka.
leo nimeokoka. Nichukue niwe mwana wako katika jina la Yesu.
Nichukue mwana wako.
God have mercy upon us.
Umesaidia mimi sana.
Ya, maisha yako imebadilika.
Asante sana.
May you be blessed.
Huyu Mungu abariki nyinyi kabisa. Yeye jana amesaidia mimi. Sasa mimi kesho asubuhi huyu Mungu amenisaidia kabisa. Sasa kesho mimi nafagia kanisa, ninafungua mlango na kila kitu. Mimi kesho Mungu amenisaidia sasa hivi nikagongwa na gari kwa sababu ya hii pombe na sasa hii kanyaga miba ya viatu. Mungu ni nani? Kesho mimi nakuwa wa kwanza kuingia kanisani.
Funke!